Mafuriko yaliyotokea katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani yamesababisha athari kadhaa kwa wakazi wa kata ya Muhoro na Chumbi. Baadhi ya makazi ya watu na mashamba yameathiriwa na mafuriko hayo ambayo yamesababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo pamoja na mikoa ya jirani. Lakini serikali imewataka wananchi katika maeneo hatarishi kuchukua tahadhari ili kuepuka athari zaidi za mafuriko. Fuatilia simulizi ya mwandishi wetu John Matias ambaye alikita kambi wilaya ya Rufiji mkoani Pwani kufuatilia mfululizo wa matukio yaliyotokea.
Ni simulizi iliyoanza takribani miezi 8 iliyopita.
Mvua za vuli zinatarajiwa kuendelea hadi nje ya msimu, but hizo mvua ambazo ziko nje ya msimu zitaungana na mvua hizi za masika.
Pengine kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu mvua za El Nino na athari zake kwa walio wengi katika jamii kulisababisha taarifa na tahadhari zilizotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kutochukuliwa kwa uzito unaostahili. Maisha yakaendelea kama kawaida. Miezi ikapita na TMA haikuacha kukumbushia utabiri walioutoa mwezi Septemba 2023, lakini licha ya hayo, isivyo bahati, watu wanaoishi katika maeneo hatarishi yakiwemo maeneo ya mabondeni, katika vyanzo vya maji na mikondo ya maji, ni kama habari hizi hazikuwahusu ama kuwagusa. Kama ilivyotabiri TMA, kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba 2023 mvua zikaanza kunyesha, huku kasi yake ikiongezeka siku baada ya siku. Mwishoni mwa mwezi Septemba 2023, Tanzania ikashuhudia mvua za El Nino. Itakumbukwa mwaka 1997 hadi 1998 mvua ya El Nino ilishika kasi na mwaka 2018 hadi 2019 ikarejea tena. Maeneo mengi ya nchi yamekumbwa na mafuriko na athari zinazoshuhudiwa mpaka sasa ni kubwa, ikiwemo vifo, nyumba kufunikwa na maji, matope, miundombinu ya barabara na madaraja kuharibika, huku nyingine zikiwa hazipitiki kabisa, hali inayokwamisha shughuli za usafiri pamoja na usafirishaji. Miongoni mwa mikoa iliyoathirika sana na mafuriko ni Pwani na hususani halmashauri ya wilaya Rufiji ambayo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ina jumla ya watu 159,906, wanaume wakiwa ni 82,325 na wanawake ni 77,581, huku idadi ya kaya zikihesabiwa kuwa ni 37,977. Mafuriko. Maji yametawala katika baadhi ya maeneo, hasa kata ya Muhoro pamoja na Chumbi, yakiacha simanzi na vilio.
Kwa kweli tunaelekea kule babani, bado shinda maji pale makali. Kwa hiyo katika kupita kule ametuvuta pale kuingia kwenye daraja. Ndio alivyotuvuta tukabidi ndio tuingie pale kwenye daraja, tukagonga nguzo ile, ndio tukawa tumemwagika.
Makazi ya wananchi yakibaki kama ushahidi tu, hali inayoacha na matumaini hafifu.
Mimi maji mwaka huu yameniathiri, tena yameniathiri vibaya sana. Mashamba nimepoteza katika maji, mpunga ulikuwa tayari ushafikia kwamba umeshakuwa unatoka.
Matukio ya kustusha na kuhuzunisha, lakini akiwaleta pamoja zaidi ya wakazi hawa.
Kuna watu wengi wanatusaidia misaada na wengine siwakumbuki kwamba ngina nani, lakini maskari na nini wanakuja hapa kutusaidia.
Katikati ya kiza kinene, kwa mbali unaonekana mwanga, tena mwanga wa matumaini kwa wananchi hawa. Ule msemo wa akufai kwa dhiki ndiye rafiki unadhihirika hapa. Hao ni baadhi ya wananchi ambao wameokolewa na sasa wanabisha hodi katika kata ya Chumbi B.
Kwa shida, yaani nilipokuja huku niliona nafuu.
Kadhia hii inailazimu serikali kuanzisha kambi za waathirika wa mafuriko ambao wanapata huduma zote za kijamii ikiwemo chakula, maji safi na salama pamoja na huduma nyingine muhimu.
Mpaka sasa tuna kambi 7, tuna kambi 4 Kibiti na tuna kambi 3 hapa Rufiji. Sasa idadi kwa jumla kwa wale waliopata changamoto na wamefika katika makambi tuna wananchi 749.
Shule nazo hazikuachwa katika maafa haya, hali iliyosababisha shule 7 wilayani humo zifungwe huku serikali ikitafuta njia mbadala.
Kata ya Chumbi zipo shule 3 ambazo zote hazifikiki, na kata ya Mohoro zipo shule 4 zote hazifikiki. Imejipanga na tukaona kwamba kuna haja ya kuwachukua vijana wa darasa la 4 na darasa la 7 tuwaweke kwenye kambi.
Misaada ya kibinadamu inamiminika kutoka serikali na wadau wake, lakini kilichowagusa wengi ni msaada aliotoa Rais Samia Suluhu Hassan yeye binafsi.
Mheshimiwa Rais amekuwa anatuletea msaada kutoka serikalini, lakini hii misaada ya tani 300 ameleta kutoka kwake yeye binafsi, sio kutoka serikalini.
Waathirika wenyewe wanasema maisha kambini yanaendelea, jikoni nako mambo si haba. Bila choyo, shukurani zikaelekezwa kwa serikali na wadau waliowashika mkono wakazi hao wa Rufiji kwa kuwapa misaada mbalimbali ya kibinadamu.
Umeme umefungwa jana tu usiku, tumeanza kuutumia. Kwa hiyo tunauona tu unawaka, muda mwingine unazima, kwa hiyo tunajua ndo kawaida umeme kukata, kuwaka kawaida.
Serikali iko bega kwa bega na wananchi wake.
Maelekezo ya serikali ndio maelekezo mazuri kwenu. Tunajua wako wadau tumewaomba kuja kutusaidia, basi wale wadau mnakuja kutusaidia, leteni misaada, wapeni pole watu wetu, msichanganye maneno ya kuwavuruga. Maneno umeleta msaada, yako maneno ya msaada tu. Jamani, tunajua na sisi tumeguswa, tumeleta tani 1, tani 2, tani 3, tumeleta milioni 1, 2,000, hiyo.
Mengi yamezungumzwa kuhusu mafuriko ya Rufiji yakihusishwa na mambo kadha wa kadha. Ilinilazimu kusogea katika kijiwe cha kahawa kuwadadisi wazee na wazao wa wilaya hii ili watujuze ukweli wa mambo.
Nianza kushuhudia mimi mafuriko mwaka na 74 yalianza kufika moto moto. Yaliyokuja yakaja mafuriko kwanza makubwa, maji yakaja kujaa kuanzia Mulo wenyewe mpaka chumbo tuze kanda ya Rufiji yote ikawa watu tukatoka nje. Yakaja mafuriko na 93, naona makubwa hayo, na kweli yakapita. Yakaja mafuriko na 2020. Mwaka 2020 amekuja na kuja na 2000 na ngapi sijui ile na hii na 20 na ngapi Na 24 yanakuja na maji kushinda yale.
24.
Mwaka 1978 ilikuwa kabla livu kubwa, tulifunga kwa dharura ya mafuriko.
Adha ni kubwa, tafrani ni nyingi. Wananchi wanauliza mafuriko haya Rufiji mpaka lini?
Rais Samia tayari ameshaidhinisha shilingi bilioni 35, bilioni 35. Kiasi hiki cha fedha kitakwenda kujenga bwawa kubwa ambalo litakwenda kumaliza mafuriko ya kudumu kabisa. Anakwenda kujenga bwawa la kisasa ambalo litatumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji hapa Rufiji.
Ngine maswali bado ni mengi, lakini ninalo la kukuacha nalo. Je, umejifunza nini katika kadhia hii ya mvua za El Nino? John Matias, TBC.